Vya habari tunatambua michango ya wajasiriamali of course. BARNABA, wewe ni mwanamuziki mkubwa, na kabla tujafika mbali, kwanza uniambie taarifa hii ya uwepo wako leo hapa kwenye ishu hii ya Adorable Wedding umeipokeaje kwanza binafsi yako?
Sure, sure. Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Kwanza I'm really happy to be here. Nimefurahi sana kuwa hapa. Kama unavyoona niko na mama yangu, huyu ni dada yangu kipenzi, tunafanya kazi nyingi, tushafanya event nyingi, lakini wanawake ni sehemu ambayo inapigiwa kelele na serikali, wanapaswa kuungwa mkono kwenye kila sekta. Kwa hiyo na mimi kama mjasiriamali kwenye sekta yangu ya muziki, wakina mama wanapokuwa na jambo lao, wanapohitaji msaada wangu kwa namna yote, basi na mimi naweza kuwashika mkono. Kwa burudani, sehemu yangu ya kuburudisha, lakini we giving back kwenye engo yote ile tunarudisha. Kama unavyojua wanawake ni sehemu ya jamii, wanawake ni sehemu ya serikali ambayo inaongeza pato, na wanawake ni watu wa kushikwa mkono muda wote. Na mimi kama sehemu ya taasisi yangu ya muziki, kama Itable Sound, kama Mopao, nimekuja hapa kumuunga mkono mama yangu kipenzi, lakini kuunga mkono wanawake wote waliokuwa hapa, lakini kuunga mkono harakati, na ndio tunatengeneza permanent relationship communication nzuri. Yes.
Of course, tulimuona Nandy pia kwenye hii issue, tuliona artwork zake zikiwa zinatembea, ghafla tukaja tukaiona ya kwako wewe jioni ya leo.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Unaizungumziaje hiyo?
And I'm really happy. Sio rahisi kuwa kwenye vitu kama hivi, kupata nafasi kama hizi. Kwangu it's opportunity. Kwanza sio rahisi, wasanii tuko wengi na wote we did very good, lakini unapopata nafasi ya kina mama, wakina dada kukualika, na asikwambie mtu duniani Ruth, utajiri wa kwanza huko kwa kina mama. Ndio maana hata Teller Bank ujiulize, Teller Bank sio wanaume wengi kuliko wanawake, kwa sababu kina mama wako mbele kwenye kuchapa kazi, wako mbele kwenye kufikiria, wako mbele kwenye mahesabu, wako mbele kwenye kila kitu. Girls the flower. So na mimi ni mti kana uwaridi unukie, na mimi niko karibu na waridi.
Of course, tukiangalia burudani ni sawa, umekuja kwa ajili ya kutuburudisha, lakini pia wewe tunakuona na shemeji ni mtu fulani ambaye anadili sana na mambo ya fashion.
Ndio. Fashion.
Tukitegemea basi BARNABA atakapoingia hapa atakuwa na shemeji ili aje kujifunza na nini, vipi?
Na yuko busy kama unavyojua leo sikukuu, familia iko nyumbani, she's very good. Lakini pia hata hivyo nilipopata mwaliko huu sikutaka hata kuweka judgment, kwa hiyo ilikuwa ni ghafla, lakini sio ghafla kama unavyofikiria, ni issue ambayo ilipangwa na nikapigiwa nikaombwa nikasema niko tayari kushiriki. Kwa mama yuko nyumbani ana vitu vingine anashughulikia, I'm sure nikiwepo mimi na yeye yupo.
Haya, kidogo BARNABA, tutarudi kwako kidogo.
Ndio.
Tupige story kidogo na mmoja wa waandaaji wakubwa wa tukio hili hapa bwana. Karibu sana bwana.
Asante sana Simba.
Labda tukusikie kwanza, una lipi la kutuambia sisi vyombo vya habari kuhusiana na tukio hili?
Mimi kikubwa ni kusema kwamba tuna tukio hili ambalo ni Adorable Wedding Trade Fair. Huwa ni maonyesho ya wajasiriamali wanaoshughulika na masuala ya sherehe kwa ujumla. Yaani nazungumzia ma MC, wapambaji, wapishi, wanaodili na nguo za harusi, kila venda anayehusika na masuala ya sherehe. Tuko mahali hapa siku ya leo na tumeifanya hii event leo kwamba tunatambulisha rasmi msimu mpya wa sherehe baada ya corona. Wote tunajua kabisa kwamba tumepitia janga kubwa la corona na tunamshukuru sana rais wetu kwa sababu alisimama kidete, yani tunasema duniani hakuna rais kama yeye. Aliweza kusimama kidete kwa swala hili na tunaona leo hii nchi za watu, hata hapa Kenya kuna watu ambao walitakiwa kuwa hapa leo hii lakini wameshindwa kuja kwa sababu ya kwamba hawawezi kuvuka tu kuingia hapa kwetu. Lakini sisi tuko mahali hapa, ni neema ya kutosha. Kwa hiyo tukaona kwamba kama wafanyabiashara tunaodili na masuala ya sherehe, basi tuwe mahali hapa kuwajulisha tunaowahudumia kwamba sasa tuko tayari kuwahudumia.
Okay. Juzi juzi tulikuona ulikuwa bega tu bega na Nandy kwenye issue yake ya uzinduzi ule ya ofisi yake, na pia tukaona ana post, tumeona posti zikizungumzia atakuwepo kwenye tukio hili hapa, na tumefika hapa bahati mbaya au bahati nzuri hatukumuona Nandy. Tatizo ni nini au shida iko wapi?
Shida kwa kweli napenda kusema kwamba kudili na wasanii saa nyingine ni kazi ngumu sana. Nandy alinijulisha hili jana kwamba leo hataweza kuwepo na mengi ambayo yametokea, na naomba nisiseme sana. Kikubwa ni kwamba nimshukuru sana BARNABA sana. Yaani mtu aliyeniambia kwamba ongea na BARNABA, nakumbuka wakati wa event kubwa, mtu pekee ambao tulitamani aperform kwenye ile event mwezi wa pili ilikuwa ni BARNABA. Bahati mbaya hakuwepo. Tuliongea naye, bahati mbaya hakuwepo, na kila mmoja hata watu wa huduma wote tuliwaambia tunajaribu kumpata BARNABA aje kwenye event, kila mtu alifurahia. Lakini bahati mbaya hakuwepo. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba kuwepo kwa Nandy, kutokuwepo kwa Nandy ilikuwa ni fursa ya kipekee BARNABA kuwepo mahali hapa. Na ilikuwa ni mpango wa Mungu BARNABA kuwepo mahali hapa. Tutashuhudia mambo makubwa hapa na yeye kuwepo hapa, yani sisi tunasema tunamshukuru Mungu sana kwa hiyo.
Okay, Labda tu utuambie kwa watu wanaotazama sasa hivi ni vitu gani ambavyo vinaendelea hapa?
Hapa kwanza tumeanza mchana saa 8, tulikuwa na workshop ambayo imedumu kwa masaa 4 na tulikuwa na walimu wazuri. Alianza mwalimu anaitwa Smart akatufundisha masuala ya branding na networking kwa sababu ni masuala ya biashara. Akaja wa pili anaitwa Alfurise Mawere amefundisha mambo ya financial management. Wakaja watatu ambaye ni MC Luvanda ametufundisha mambo ya public pitching. Wa mwisho ilikuwa ni TRA, wadau wetu wakubwa ambao mpaka saa hizi bado wako mahali hapa, wametufundisha leo masuala ya kodi. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba wafanyabiashara hawako hapa kwa ajili ya kuenjoy tu, wamepokea nondo mchana. Tukakubaliana kwamba baada ya nondo hizo za mchana, basi usiku tuwe na dinner and dance nzuri, na utaona jinsi ambavyo tumeweka setting ya meza, tumeweka sanitizer mezani, kwamba msimu huu mpya tuko tayari kuwahudumia, lakini hapo hapo tunajilinda na swala hili la corona.
Asante sana BARNABA. Kwa kumalizia swali la mwisho, tuko kwenye issue ambayo inahusiana na masuala ya mazima ya harusi na nini na vitu kama hivyo.
Ndio.
Kuna dedication yoyote ambayo tutaisikia itayoenda kwa maharusi?
Pele limepata mkunaji kama unavyojua pele limepata mkunaji na mkunaji ndiye mimi. Kwa hiyo muda wote na mimi naweza nikatumbua pele langu. Kwa hiyo guys, thank you so much. Mambo ya ndoa ni mambo ya baraka. So you never know. Kuwa mimi natamani kuoa. Anything can happen. I don't know, lakini anything. Kare.
BARNABA, umekuwa unaahidi sana kuhusiana na issue nzima ya ndoa tangu mwaka jana na nini. BARNABA, hebu tuweke clear hii leo kwa sababu ni issue ambayo pia inahusiana na mambo ya wedding.
Ndio.
BARNABA, hebu tuweke clear kuhusiana
Ndoa ni jambo la baraka, ndoa ni jambo la baraka. Likifika panapo majaliwa, basi bukheri bashasha, kila kitu kitakuwa. Mimi natamani kuwa kwenye ndoa, natamani Idi kama ya leo Adorable mwakani wafanye na mimi nikija hapa na mpenzi wangu tukiwa tumeshikana, tuna pete ziko mkononi. Unfortunately ninazo pete lakini sio official. Lakini anything can happen, anything can happen.
Pete za Kariakoo.
Pete za Kariakoo.
BARNABA.
Nashukuru sana. Asante sana.